Mafunzo Online. Video hii ya leo inahusu jinsi ya kutumia binary bot na kuweza kutengeneza faida zaidi. Kama tunavyojua, trading ya binary bot huwa sometimes inahusisha risk. Kwa hiyo ili uweze kuwa master trader, lazima kuna vitu unatakiwa uweze kuvijua, uweze kuvizingatia. Inamaanisha uweze kuweka msingi, kwa sababu kitu ambacho kitakuwezesha kuweza kupata profit katika hizi trading ni kuwa na strategies ambazo ni nzuri. Hebu twende tukaangalie. Kwa hiyo utakwenda kulogin kwenye akaunti yako. Kama una akaunti, utatengeneza akaunti kwenye binary.com. Kwa hiyo utakuja utabonyeza, uta login kwenye akaunti yako. Okay, mimi tayari na account, kwa hiyo nime login kama ulivyoona hapo, nime login kama hivi. Okay, kwa hiyo baada ya kulogin nitakuja kumweka boti wangu ili nianze kufanya trading. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kuna ka file, kisha nitabonyeza hapa load my computer. Japokuwa natumia simu lakini ndivyo inavyoandikwa hivyo. Kwa hiyo nitakuja kumtafuta boti wangu. Kwa hiyo ukishabonyeza hapo itakuleta simu kama hii. Mimi nita search bot kwa sababu na mafaili mengi, kama hauna itaonekana kirahisi. Okay, kama hivi boti ambayo nataka nimtumie. Okay, namjua jina lake. Boti mmoja amazing sana. Na huyu boti kama utamhitaji, utaachia comment au kwenye namba au utanicheki kwenye namba ya simu. Kwa hiyo utakuja, okay, utabonyeza hivyo. Tayari nimeshamselect boti wangu kama unavyoona hapa. Sasa kitu ambacho unatakiwa ujue, okay, hapa kuna stop loss na take profit. Hii stop loss na take profit ndio msingi, ni vitu ambavyo vitakusaidia sana, kwa sababu kama utaingia kwenye market ambayo sio nzuri, kama umeweka stop loss na take profit, hii itakuwezesha kuweza kuzuia kuchoma akaunti yako. Kwa hiyo hapa kwenye hii stop loss nitaweka, unaweka stop loss kulingana na uwezo wako wewe wa kuweza kupoteza. Kwa stop loss naweka 10. Alafu kitu kingine take profit. Take profit hapa nitaweka ni $1. Na maana nikipata $1 nitatoka kwenye market. Okay, tayari kama hivyo. Kitu kingine hapa ni initial. Hizi initial 0.35 0.35. Angalia kulingana na mtaji wako. Kama mtaji wako ni wa kawaida, weka initial ndogo, initial amount. Always inakuwa na 0.35. Hii ndio ya chini kabisa. Kwa baada hapo nitakuja kubonyeza start. Nitamstart boti wangu. Okay, kama unavyoona boti wangu ameshaanza kufanya kazi hapa. Okay. Kama unavyoona katika hii trade ya kwanza imeonyesha hapa amewini 0.31. Ya pili ni hiyo close. Kwa hiyo nitaacha on screen uweze kuangalia mwanzo hadi mwisho wa trade inavyoenda. Okay, trade ya pili hii ame success. Huko chini ndiko unapoona kuwa hapa kunaonyesha profit au loss. Kwa hiyo na profit 0.04.
Okay, mpaka sasa na profit ya 0.48 kama unavyoona hapo. Profit imefika 0.79, imefika 0.87. Okay, kama unavyoona hapo kwenye skrini yako kuna 0.95, imeshafikia 0.95. Kwa hiyo ilibakia moja na hiyo moja tayari. Kwa hiyo mpaka hapa tumeshapata profit ya dola 1.26. Kwa tukiangalia hapa tuna point ya dola 1.26. Tuna profit hiyo ya dola 1.26. Nakumbuka kule take profit ninaweka profit dola moja point, ninaweka dola moja. Kwa hiyo profit ambayo tumeipata hapa ni hii hapa. Tumepata profit ya dola moja pointi 1.26. Ndio maana boti ame stop kama ulivyoona hivyo. Okay. Hii ndiyo njia ambayo itakuwezesha. Hii ni njia ya kwanza. Itazitoa njia zote ambazo mimi huwa ninatumia katika trading. Kama utahitaji huyu boti utanicheki katika comment section, nitakupatia huyu boti, simtoi bure. Utachangia kiasi kidogo.